Ni mwema. Ni kwa neema tu tumehifadhiwa na tumefika asubuhi ya leo. Na Israeli na aseme kama sio Bwana kwa upande wetu, wale wanaotutakia mabaya, wale wasiotupenda wangetula nyama mbichi. Haleluya. Lakini kwa sababu Bwana yuko upande wetu, tumuogope nani? Kama Bwana yuko pamoja nasi, tumuhofu nani? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tunaendelea kwenye maombi, kuna level unafika kwenye maombi unatamani kuwa kwenye magoti kila saa. Kama kuna kitu shetani anakiogopa kwa Mkristo ni maombi. Mkristo aliyejitambua akajua namna ya kuomba, naomba nikwambie kuna baraka nyingi ambazo Mungu ameficha ndani yake. Kwa hiyo kuna maombi ambayo tunakuja kuomba pamoja, lakini kuna maombi binafsi ambayo najua kila mmoja wetu sasa amejifunza na anayafanyia kazi. Kuna nguvu ya ajabu. Nilikufundisha kuhusu sala Baba yetu ya mbinguni. Ile sala ukianza kuomba tunayo, umemaliza. Adui anakuogopa. Ngoja nikwambie kitu ambacho akiogopi shetani. Ni maombi ya blaka blaka, yaani blaka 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 blaka, maana yake ni maombi ambayo Baba anakuomba katika jina, mara umeamka usingizini, mara umelala, mara umekurupuka, yaani maombi ya kukurupuka. Lakini maombi ambayo umeyapangilia, Baba yetu ni mbinguni, jina lako litukuzwe. Ukaenda sehemu ya kutupe leo riziki yetu, ukaomba mambo yako, ukasema tuepushe na majaribu, ukaingia ndani, ukasema utupe leo, ukasema kwamba tuepushe na ule mwovu, ukakemea nguvu za giza, ukakemea madhabahu za shetani, ukaharibu kazi za shetani. Naomba nikwambie, yaani masaa moja mawili kuomba peke yako wala sio issue. Ila ukienda ile bakaraka, yaani kaba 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 kaba, maombi ya kaba kaba, mara umeota ndoto hizi, mara umeona mjusi, mara umeona nyoka, mara yaani upo tu unajiombea tu. Pendo katika Bwana. Kwanza naomba nikwambie, maombi ya binafsi yanahitaji utulivu. Haya sio maombi ya haraka unamrushia mateke nani? Yaani unakuwa ni vurugu. Juzi kuna mmoja majirani ikabidi wajae sasa. Manake yaani mtaa mzima. Sasa unamuomba Mungu. Yaani hivi hata kama shetani anamkemea si muoga sana. Ngoja nikwambie kitu, si kama mnanielewa. Maombi ya kanisani hapa tunaenda pamoja kwa sababu maombi ya pamoja. Lakini maombi binafsi lazima ujifunze kuwa na utulivu na Mungu. Yaani Mungu ni Baba. Si kama mnanielewa. Yaani kuponyesha sauti yako mpaka inatoka sauti inakauka, unamwambia Baba. Kwani Mungu yuko mbali sana? Ni mazoea ambayo tumefundishwa au wamefundishwa watu, sio mazuri kwa maombi binafsi. Sikushauri. Kwa hiyo nilipata kesi, yaani watu mtu anaomba mpaka mtaa wa 15 kule. Sasa kwani ukiomba mwenyewe kuna nini? Kwanza ni uoga, alafu shetani anajua unamuogopa. Unaelewa? Why? Lakini maombi ya kuja kanisani. Kama unataka kupiga kelele kanisani, omba kwa nguvu. Lakini pia unajua kwa nini unakuwa umekosa kazi? Yaani kuna vurugu. Unatakiwa kichwa yako na akili yako iweze kutulia. Elia alipoanza maombi ya vurugu, maombi yakakwama. Alipotulia, wakati wa utulivu mtaratibu, Mungu akaja. Hakuna sehemu katika Biblia hii Mungu ameonekana wakati watu wanafanya vurugu. Sijasema maombi ya vita ni mabaya. Mfano, mathalan, umelala usingizi, alafu umeota ndoto ya mashambulizi. Hiyo ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Inatokea mara moja, inabidi uinuke kwenye vita. Lakini katika tabia ya kawaida ya Mkristo kumuomba Mungu, jifunze kuwa na utulivu mbele za Bwana. Kwani jirani yako nyumba pia anatakiwa kujua unaomba wewe? Baba, kwani Mungu yuko wapi? Yaani unapomuita kwa nguvu ndio inakuwaje? Kwani hujawahi kuona unaomba huku unalia huku umepiga magoti na unaongea taratibu tu? Yaani kuna nini kimejenga katika akili zetu? Wakati mwingine ni mazoea, wakati mwingine ni kwa sababu nilimuona Sako anaomba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuona fulani. Ni yale ambayo tunakuta mpaka leo watu wamekaa toka asubuhi Jumamosi nzima mpaka jioni wako tu kama joka, sijui simba, sijui nini. Wanasema wanaomba nini? Nini? Wamepata roho ya nini? Ya simba. Mmeshaona? Kaangalia mitandaoni huko.
Kwa kuna mambo ya ajabu. Mimi napenda kuambia kama mtumishi wa Mungu, jifunze kuwa na utulivu na Mungu. It's not about the drama. Sio nguvu unazotumia kwa ajili ya kupiga ngoma ndio zinaleta majibu, ila mahusiano yako karibu na Mungu ndio yanaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unakuta wanaomba sasa hivi maombi kama ni vijana kwa sababu wana nguvu. Huwezi kukuta wazee kama mimi kwa sababu sauti zimeisha kukauka. Kwa hiyo unagundua kumbe ni ugali, wala sio kwamba ni roho. Anyway, nilijisikia kuanza na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikukaribishe nyumbani kwa Bwana tena, na naomba kwa kupeleka mbele za Bwana tuanze na Zaburi ya 44. Zaburi ya 44. E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako, kwa nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. E Mungu, wewe ndiye mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Maana sitautumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa, bali wewe ndiye uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Tumejisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Lakini umetutupa, umetufedhehesha, wala hautoki na majeshi yetu. Waturudisha nyuma, tukampa mtesi kisogo, na watuchukiao wanajipatia mateka. Umetutoa kama kondoo tuwe chakula, na kututawanya kati ya mataifa. Wawauza watu wako bila kupata mali, wala hukupata faida ya thamani yao. Umetufanya kuwa lawama kwa jirani zetu, mzaa na dhihaka kwao wanaotuzunguka. Umetufanya kuwa mithali kwa mataifa, sababu ya kutikisa kichwa kwa watu wa nchi. Mchana kutwa fedheha yangu mbele yangu, na aya ya uso wangu imeifunika, na sauti ya mwenye kulaumu na kukufuru, kwa sababu ya adui na mijilipiza kisasi. Haya yote yametupata, bali hatukusahau, wala hatukulihalifu agano lako. Hatukuiacha mioyo yetu irudi nyuma, wala hatua zetu hazikuiacha njia yako. Hata utuponde katika kao la mbwa mwitu, na kutufunika kwa uvuli wa mauti. Ikiwa tumelisahau jina la Bwana Mungu wetu na kumnyoshia Mungu mgeni mikono yetu, je, Mungu hatalichunguza neno hilo? Maana ndiye azijuaye siri za moyo. Asha, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunafanya kondoo waendao kuchinjwa. Amka Bwana, mbona umelala? Ondoka, usitutupe kabisa. Mbona wanatuficha uso wako na kusahau kuonewa na kudhulumiwa kwetu? Maana nafsi yetu imeinama mavumbini, tumbo letu limegandamana na nchi. Uondoke, uwe msaada wetu, utukomboe kwa ajili ya fadhili zako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia mambo makubwa matano. La kwanza, unapokuwa unapitia changamoto maisha haya, kuna wakati kaa kumtafakari tu Mungu. Mkumbuke Mungu aliyekupa chakula ulipokuwa na njaa. Mkumbuke Mungu aliyekuvisha ulitaka kufa, umepona. Mkumbuke Mungu alipofanya mambo makubwa. Natamani, ngoja nisikize kwa makini. Natamani wewe ambao unakuja asubuhi kwenye maombi, natamani Mungu akupe maisha marefu. Lakini pia sio akupe maisha marefu tu, abadilishe historia ya maisha yako. Ngoja nikwambie kitu.
Wewe sio maskini, ila wakati mwingine unakosa uvumilivu. Wewe ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Wewe ni mtu tajiri sana ukitulia na Mungu vizuri. Ukimjua huyu Mungu wako ni muda tu. Biblia inasema Mungu hataacha kuwapa mema wao fanya nini? Wengi wenu hapa kama utatembea na Mungu miaka 5 6 inayokuja, utaangalia nyuma utaona unaendesha gari yako, alafu utasema Mungu amenitoa pale. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unakaa nyumbani kwako, umejenga nyumba yako ambayo umeipenda mwenyewe, utasema Mungu huyu. Kwa nini nasema hivyo? Mungu anataka kukutendea mema ili ukasimulie kizazi cha 3 na cha 4. Bwana Yesu asifiwe. Anapoanza Daudi anasema, E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia. Kama Yesu hajarudi, kuna watu watoto huko nyuma wanakuja wanataka wasikie kwa masikio. Mama zao wamewaambia huyo Mungu, baba zao wameeleza habari za huyu Mungu ambaye amemtumikia. Natamani umjue sana huyu Mungu, umjue, umwelewe, yaani umpende kiasi kwamba watoto wako waje wasimulie matendo makubwa ya Bwana. Anasema sitakufa, nitaishi ili nije nifanye nini? Nitausimulia wema wa Bwana katika nchi walio hai. Natamani mahusiano yako ya Mungu na Mungu yawe makubwa sana kiasi kwamba Mungu aendelee kukupa maisha marefu ili uendelee na uje usimulie matendo makuu ya Bwana. Ngoja nikwambie kitu. Kuna wakati, naomba nikwambie tu wazi kama mtumishi wa Mungu, unakuwa umewaza njema kwa ajili ya mtu fulani na Mungu anakuambia nenda kaangalia sehemu fulani, kamuunganishe huyu mtu na mtu fulani. Lakini siku unataka kuchukua hatua, unashangaa mtu ameshaondoka. Unajua tayari hapa atarudi miaka 5 inayokuja yuko vile vile. Yesu asifiwe. Yuko kwa sababu Mungu anaongea. Kwani kanisa maana yake nini? Huko umeingia kwenye magoti pop, anakwambia yule mtu kuna jambo nimekusudia juu yake, ila mwangalie kwanza. Unakaa unamsubiri, alafu unashangaa huyo mtu siku 3 4 amefanya vitu hujawahi kusikia duniani. Nasema Baba, basi mimi nanyosha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Natamani umjue Mungu, alafu umpende sana huyu Mungu, ili ule wema aliyokusudia juu yako katokee. Mungu amekusudia mema, Mungu hajawahi kusudia mabaya. Mwisho anasema Mungu anatuepusha na mabaya. Mungu atawaibisha maadui zetu. Nimekufundisha leo, nimekufundisha mara zote, mpendwa katika Bwana, aliyekwambia hana maadui ni muongo. Hata Mungu ana maadui. Asikudanganye mtu ukasema mimi mtu poa, mimi mtu peace. Dunia hii sahau. Maadamu unaishi, maadamu unafanikiwa, maadui hawatakoma. Lakini yuko Mungu ambaye yuko upande wetu, anatupigania mchana na usiku, na tunabaki kuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo huo, naomba tuende mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Mtu mmoja akaimba akasema, Bwana wa mabwana apokee rushwa, Bwana wa mabwana apokee rushwa, akimaanisha hivi. Nawaza mimi, wanawaza siku zote hivi, Mungu alikuwa anampa mshiko na anakuja kanisani. Hivi ingekuwa kuna watu wanajua kuonga ndio wanapata majibu ya maombi, ingekuwaje? Singekuwa kituko. Lakini yuko Mungu Elohim, Jehova ni mwenye huruma, anatupenda. Natamani umjue huyu Mungu, natamani umjue huyu Mungu, natamani umpende na utaona mema ya nchi. Inua sauti yako tuende mbele za Bwana. Mshukuru Mungu, kabidhi ibada ya leo. Rabo sako rienda rabashi. Ekaria robo sako rienda reba. Ikarabo jiana rabasio korobosa. Rebozi anda rabashio robosa. Remazio robo shako rienda raba. Reko bakaria rabasio robo. Rabo zambo rienda rabo sheko rienda rebase. Rigamaria robo sheko rienda remasioko. Rabo zako rienda rabo sheko rienda rabasia. Rikabakaria rabo seko rienda raba. Remazio korobo shakoria. Rakoma rienda rebasio robo shakoria raba. Rako bakaria remasio robo she.
Jina la Yesu.
Pokea shukrani.
Baba, tunakushukuru tena siku ya leo.
Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Wewe ni mwema sana.
Sifa upendo wako Bwana, lakini kwa neema yako utukufu wa leo.
Uaminifu wako juu ya watu wako ni mpya kwetu kila asubuhi. Tunajua ni neema imetuhifadhi. Huruma zako na fadhili zako mpya kila Baba inapoitwa leo.
Asante Roho Mtakatifu, asante Baba yetu,
Tunavuta pumzi, tunaingiza, tunakuona mkono wako, tunakuona uaminifu wako, tunaziona fadhili zako.
kwa upendo wako Bwana, Nimeiona siku ya leo tena Bwana, ni kwa upendo wako tu Bwana.
Asante kwa usiku wote uliopita Bwana.
Pokea sifa na shukrani, pokea utukufu Bwana.
Jeshi kubwa kutoka mbinguni lilikuja likawa juu yetu, na huruma zako na neema zako hazikutupungukia Bwana.
Asante Bwana Yesu, asante kwa upendo wako Bwana.
Tuseme nini?
Tunakushukuru Jehova katika jina wewe ni Pokea
Pokea utukufu. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, hakuna kama wewe. Asante kwa siku ya leo, asante kwa baraka zako, asante kwa uaminifu wako, na tunaiweka ibada hii mikononi mwako.
asante, pokea mfalme katika
Anza nasi Bwana, pia umalize nasi katika jina la Yesu, amen.
Yesu.
Wimbo namba 67, Bwana uliowaita.
Uliye waita
Waita watakatifu wako
wawe mitume wachunga walishe kundi lako na wanyonge
wawe mitume wachunga walishe wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa
wenye hofu wakawa mashujaa na wapole
na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
kunena wasiwe kunyamaza. Hata leo
Hata leo wataka watakatifu
wawataka watakatifu wako nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye
na tena nani atakaye kutume afundishe vijana?
nitume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, nitume nami, nitume na mimi Bwana, kama ulivyotumwa.
Ni tayari Bwana wangu, nitume nami Bwana
Habari
habari ya msamaha dhambi
ya msamaha dhambi kutubiwa, ni wahubiri
ni
wakosana waliopotea, wokovu
waliopotea. Oh,
wake Bwana
liye.
aliyewafilia, astahilie
Amen, amen, amen. Astahili hapana kutamka habari,
kutamka habari
lakini wewe waweza kutufanya tayari.
wewe waweza kutufanya tayari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi asubuhi ya leo. Napenda tuombe maombi ambayo si ya kawaida sana, lakini ukiweza kuyaelewa yatakusaidia sana. Kuna silaha moja ambayo adui anaitumia sana katika ulimwengu wa roho, inaitwa silaha ya matatizo yanayojirudia. Kwa leo tunaenda kuangamiza matatizo yanayojirudia au kuangusha matatizo yanayojirudia. Mpendwa katika Bwana, nimekutana na Wakristo wanampenda Mungu, Lakini wiki hii anaharisha. Baada ya wiki mbili anaumwa ugonjwa wa moyo. Baada ya mwezi mmoja amelazwa hospitali. Amaliza hospitali, amekuja kukaa nyumbani na recover, msiba miwili mitatu na mfululiza. Hajakaa sawa, mtoto wake ametumbukia kwenye kisima cha maji. Hajalala vizuri, mume wake katafuta kimada. Hajakaa sawa, alikuwa anatembea mguu ukateguka. Kuna watu kila ukikaa naye ni matatizo. Hakuna siku ana utulivu. Maisha yake yote ni tatizo la kwanza baada ya tatizo la pili. Amekuja kukamata mmoja akaniambia, nilikandamizwa na wachawi usiku. Baada ya kukandamizwa na wachawi, unajua jinamizi. Unajua kile tulishasahau mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchawi anaingiaje kwangu? Hivi anaingilia wapi? Yaani anaanza vipi? Haiwezekani. Yaani wanaitwa sijui wachawi wanatokea wapi? Kwanza hata ndoto za kufukuzwa na simba sijui na mbwa zilishaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeingia kiwango kingine. Tunatembea katika ulinzi wa moto wa Mungu. Najua kila mmoja wenu yuko katika kiwango kingine. Usikubali mambo ya kizamani. Yaani huwezi kuwa mtoto kila siku. Lazima ufike hatua ya kukua. Ndio maana nikishakuangalia mara mbili tatu, mama ananiambia kila siku, nipe biashara kazi ya kufanya. Namwangalia bibi, naangalia umri wake. Akaniambia nataka kazi. Lakini namwangalia kijana ambaye yupo kanisani anajisikia raha kukaa asubuhi mpaka jioni. Hajawahi kukaa na mimi, akaniambia mchungaji, kuna jambo hili nawaza. Hamna. It's okay. Mpendwa katika Bwana, kuna watu ambao wameumbwa na matatizo kila siku. Ana akili ya jambo lolote jema. Adui amefunga ufahamu wake. Kwa yupo tu. Naomba nikwambie, asiyefanya kazi na asile. Bwana ubariki kazi ya mikono yako. Hakuna kitu kingine duniani. Kama kuna kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu nilijifunza, ni kutokubali kukaa bila cha kufanya. Na sio cha kufanya tu, kinachoingiza kipato. Leo kitaingiza shilingi 10, kesho kitaingiza shilingi 30, kesho kutwa shilingi 100, baada ya miezi miwili shilingi 1000, baada ya mwaka ni mamilioni. Ninatamani hiyo roho ndio ingie kwenye kanisa. Kanisa limeumbwa kwa utajiri mkubwa, lakini wale ambao ndio wamepewa nafasi wameamua kutoa ufahamu, wanafanya mambo ambayo sio sahihi. Ninaongea kuhusu matatizo yanayojirudia. Kwa kuna watu ambao hata siku moja hawezi kutoka kwenye shida hiyo, na shetani anafurahi. Shetani akiweza kufix akili yako kupotezea muda, I say, ungejua kule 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 wanakokaa kuzimu wanachekelea. Kwisha habari yako, kwa sababu wewe ni kitu kikubwa, wewe sio jambo dogo, wewe ni ajenda kubwa ya Mungu. Hakuna mdogo kwa Mungu. Adamu hakuumbwa mdogo. Haijalishi elimu yako, haijalishi umri wako, wewe maadamu unapumua, Mungu anaweza kukutumia kwa mambo makubwa. Kwa usijidogoshe ukamruhusu adui akautesa moyo wako, akakupa shida. Na naomba nikwambie, wala sikufichi, matatizo yote yanatokea katika maisha ya mwanadamu yanaanzia hapa. Mawazo. Hakuna mtu anaweza kufanya dhambi bila kuwaza. Haiwezekani. Yaani haiwezekani ukaingia ukasema mimi nilikuta tu nimefanya dhambi. No way. Hakuna mtu anaamka tu asubuhi dhambi inakuja tu. No, lazima aliwaza kidogo. Hakuna mtu anapata matatizo katika maisha bila kuwaza. Kila jambo ukishalifanyia kazi ndipo adui anapata mlango. Matatizo ni nini? Matatizo ni hali ya kukosa matumaini, ni hali ya kukosa raha. Sasa ngoja nikwambie kitu, sikiza kwa makini. Matatizo yakitokea mara moja sio issue, kwa sababu Mungu atakutoa. Lakini wewe kila siku, yani mwaka mzima wewe kazi yako ni matatizo tu, matatizo tu. Wewe ni shida tu kuelezea.
Mara nimefiwa na babu na mjomba, mara nimepata sijui matatizo haya, mara sijui nani sijui amefanya nini. Naomba nikwambie, sio Mungu. Huyo ni mashambulizi ya adui katika maisha yako. Kitabu cha Naumu sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, naomba nisome. Mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Kumbe matatizo yako yanaanzia hapa kwenye nini? Mawazo. Naomba ujifunze. Sikiza jibu. Sikiza jibu. Anasema yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Yawezekana umekuja kanisani au unaishi unateseka, lakini naomba nikupe habari njema. Anza kuwaza juu ya mema na Mungu wako. Misiba haitanipata, magonjwa hayatanipata, mateso hayatanipata, umaskini hautanipata. Ukianza kuwaza hivyo, mnawaza nini juu ya Bwana? Kwamba Mungu wangu atanipa kile ninachokihitaji, Mungu wangu atanitoa na mateso yote, Mungu wangu ataniokoa na mabaya yote. Japokuwa watu watachoka, vijana watakata tamaa, lakini mimi nitasimama na Mungu. Natamani moyo wako uamue kuwaza juu ya ushindi, juu ya furaha katika Bwana. Daudi anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Mpendwa katika Bwana, maandiko yametuambia katika sehemu nyingi, hususan Isaya sura 54 mstari wa 17. Anasema kila silaha itakayoinuka kinyume chako au juu yako itashindwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume chako utauhesabia kwamba umekosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Ninatamani uwaze hayo. Lakini maandiko pia yanatuonya katika kitabu cha Yohana 10:10, adui aji ila afanye nini? Achinje, kuharibu, kuua. Matatizo mengi, kama adui akishindwa kuchinja atafanya nini? Ataharibu. Ataharibu biashara, ataharibu ndoa, ataharibu kazi. Akishindwa kuharibu anaua. Lakini mstari wa pili pale pale anapoingia 10:10 anasema bali mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Mungu anauliza unawaza nini juu ya Bwana? Anakwambia, tunaona unaweza kuwa unawaza mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia mateso hayatarudi tena, ule ugonjwa hautarudi tena. Mathayo 13:25 anasema adui aji ila achinje, kuua na kuharibu. Anasema wakati watu wamelala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Na kutangazia leo, kila magugu aliyopanda shetani kwenye maisha yako yameng'olewa na Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili kuondoa matatizo yasirudie, tunaingia kwenye vita. Baba, ninaomba matatizo yasijirudie katika maisha yangu. Yanapoteza muda, yanakukalisha sehemu moja kwa miaka mingi. Waisraeli nilikwambia walikaa miaka 40 sehemu moja, huwezi kufanikiwa. Mmoja alianza biashara, miezi mitatu baadaye hela aliyokuwa ya mtaji na ya biashara akaiangusha, ikapotea. Haikutoka hapo, shetani alikuwa mshenzi, akaingiwa na ugonjwa, ikabidi auze mpaka vitu vya ndani ili kuweza kujitibia hospitali. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza ulianza kucheka kwa sauti kubwa. Natamani leo usiruhusu kwa kuwaza, kwa sababu lazima uwaze. Shetani hawezi kumwingilia mtu bila kuwaza. Matatizo au mateso hayatarudi tena katika maisha yako. Tusimame. Na kuabudu maana ni wewe Bwana,
Wewe Bwana,
Na kuabudu
maana ni wewe
Nehemiah's story is part of Babylonian exile,
Bwana.
kuita
when many Israelites returned to Jerusalem to rebuild the city.
na sema Baba, kwa jina la Yesu, toka nimezaliwa nimekuwa na matatizo ya magonjwa, kila aina ya magonjwa nimeyasikia, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua, maumivu.
This book is a historical account showing how Nehemiah took on the monumental task of restoring Jerusalem's walls, which had been broken down, leaving the city vulnerable. Chapter 1. Nehemiah's Prayer and Call to Action.
Leo ninaomba nikiinua mikono yangu juu kupitia ibada hii, mateso yasirudi tena katika jina la Yesu.
In the opening chapter, Nehemiah is deeply moved when he hears the news about Jerusalem's broken walls. He is in the Persian capital of Susa at the time, serving as the cupbearer to King Artaxerxes.
Ewe pando la mateso katika mifupa yangu, katika damu yangu, katika nyama yangu, kwa jina la Yesu, kufa leo, kufa leo, kufa leo, kufa leo, kufa leo, shindwa milele katika jina la Yesu.
Nehemiah's heart is heavy because his people, the Israelites, are living in shame and vulnerability. The walls of Jerusalem have been destroyed, leaving the city defenseless against enemies. What makes Nehemiah's response so powerful is that he immediately turns to God in prayer. He doesn't panic or make hasty decisions.
Mzizi wowote wa mateso katika maisha yangu ninaamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu.
Instead, he spends time crying out to God, confessing the sins of the people and asking for God's favor. His prayer is both personal and intercessory, as he prays not only for himself, but also for the future of Israel.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, kule ambako kuna madhabahu ambayo inatuma mateso juu yangu, ewe madhabahu, ninakuapiza kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naamuru kufa leo, angamia leo, moto wa Mungu uyeyushe kazi yako katika jina la Yesu.
Nehemiah's prayer is full of trust, repentance, and a deep desire to see God's promises fulfilled. Chapter 2. Nehemiah's Request to the King. In this chapter, Nehemiah is faced with an important moment. He must ask King Artaxerxes for permission to return to Jerusalem and rebuild the walls.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya maadui wa nyumbani kwetu ambao wanazuia nisipate mpenyo kwa kuniletea matatizo yanayojirudia, leo naamuru kwa jina la Yesu, ewe matatizo, ewe adui wa nyumba baba yangu, achia maisha yangu, mimi sio matatizo, katika jina la Yesu.
When Nehemiah appears before the
Sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo rafiki yoyote ambaye ametumwa kwangu lakini ni mnafiki, naomba leo moto wa Mungu umuumbue, umuumbue katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila roho ya kutotii na roho yoyote ambayo ni ya ujeuri, kiburi katika maisha yangu, anguka leo, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mapepo yoyote na nguvu yoyote ya giza ambayo inaniletea maagano kwa ajili ya uharibifu, leo ninafuta maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, anguka chini, kufa leo kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kiungo chochote katika mwili wangu, kuanzia kwenye nywele mpaka wayo wa miguu yangu, ambacho adui amekitumia kuniletea mateso, leo ninaamuru, ewe kiungo, ungua moto, ungua moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa mateso ya Bwana Yesu na maumivu aliyopata, ninalaani kila mzizi na chanzo cha magonjwa katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, naomba asubuhi ya leo nikinyosha mikono juu, kila roho ya mateso, kila roho ya ugumu wa maisha, achia mikono yangu. Ninakataa ugumu wa maisha, ninakataa mateso. Kuanzia leo, naomba nianze kuona nuru, naomba nianze kuona mafanikio, naomba nianze kuona mafanikio katika jina la Yesu. Muombe Mungu, ingia katika maombi yako binafsi, ongea na Mungu wako, ombea kanisa pia, ombea taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Ribase korianda rabashi mekiozoro bosha korianda rabasi rege bakarianda rabosa korianda raba emeria robosha korianda rabasio rako bakarianda rabose korianda rabosa mikoroboshe korianda rabasio robo rebasio robosha karianda rabase rako marianda raboshe korianda rabosa rega bakarianda rabose korianda raba rega bakone ramase korianda raba rakoma riende rebasio koroboshaka rekoma Toke hapa kwenda kwenye baraka makubwa. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukajidhihirishe mahali hapa, ukajitambulishe kwamba wewe ni Bwana, ukajidhihirishe mahali hapa, ukajitambulishe kwamba wewe unaweza. Ninaomba rehema zako zikatawale mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu. Ninaombea washirika wote Bwana, kila roho ya misiba, kila roho ya matatizo, kila roho ya taabu na mateso ikapate kuishiwa nguvu leo na ikapate kuaibika kwa jina la Yesu. Bali naomba Bwana, kile ambacho umekiweka kwa ajili ya kanisa ukakisimamishe wewe peke yako. Yesu Kristo ukaonekane kwa ajili ya kanisa hili, na utukufu wako ukawafunike washirika wake. Kila mateso na matatizo yanakuja mara kwa mara, tunayafuta leo katika jina la Yesu. Yule ambaye analeta matatizo tunamkemea na kumpiga nyundo ya kichwa, shindwa milele. Baba, ukatawale wewe, wape neema watu wako kufurahia maisha, wape neema watu wako kufurahia uhai, wape neema watu wako kufurahia wema wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea taifa la Tanzania. E Bwana, ukaikumbuke nchi. Tunaitia amani ya taifa hili Bwana, ikumbuke Tanzania Baba, ukairehemu sasa neno lako. Tunaomba utuondolee misiba, tuondolee kumwaga damu. Damu ya Yesu ikanene mema katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunaposamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana katika jina la Yesu. Lakini naomba tumalizie kujua kwamba kwa neema ya Mungu, haleluya, tunaelekea mwishoni kabisa. Nikikiangalia kitabu hiki tulikoanza ni huku, haleluya, na tulikobakiza ni kasehemu kadogo sana. Usiache kumalizia. Mungu akupe neema. Leo tunaingia siku ya 37 na leo maombi yetu maalum ni maombi kwa ajili ya ulinzi wa kiuchumi. Tunajua baada ya siku 3 zijazo tutakuwa tunamaliza mfungo wetu. Natamani kama ulianza na hata kama umechelewa usikose kumalizia. Kuna nguvu katika kujiungamanisha. Haleluya. Kwa leo ni maombi ya ulinzi wa uchumi wangu. Unajua maana ulinzi wa uchumi? Ngoja nikwambie ukweli. Kuna mtu mmoja ameniambia juzi, alijinyima akapata hela shilingi 500,000. Akataka kufungua kamgahawa. Unajua ukifungua mgahawa kwa mtu ambaye ni mwanamke una akili nzuri na umejifunza kupika, ni kitu kinalipa sana, kwa sababu watu hawata chakula. Kwa hiyo akapata na sehemu, lakini siku 3 kabla ya kuanza kwenda kwenye mgahawa akapata ugonjwa wa fibroids. Kwa hiyo ikabidi atumie hela aliyokuwa amesave 500,000 kupeleka wapi? Hospitali. Na bado hospitali akabaki na deni. Ametoka hospitali anadaiwa 1,200,000 kwa sababu alikuwa na complication. Kwa hiyo tunasema uchumi wako usipolindwa na Mungu. Nachukulia tu picha yule mama asingepata matatizo ya fibroids leo angeweza kuwa amepata 1,000,000, kesho 2,000,000. Lakini uchumi wako usipolindwa na Mungu utahangaika, utapuyanga. Alafu hela yote inaenda kwa nani? Kwa wataalamu. Kwa hiyo natamani ujue umuhimu wa maombi haya. Baba, napoenda sasa hivi kiwango hiki, usikubali kubaki kiwango kile kile.
Ndio maana mtu mmoja akasema kwa viwango vingine nataka. Kuna nyimbo zina maana kubwa sana. Usikubali kubaki kiwango kile. Yaani wewe kila siku ni mtu wa matatizo, kila siku ni shida. Hapana, yatosha. Tufike hatua tukuone ukiinuka toka pale ulipo kwenda kwenye hatua nyingine. Baba, nisaidie uchumi wangu upate kulindwa. Na kitabu kitakachotuongoza sehemu kubwa ni kitabu cha Zaburi 112 mstari wa 3. Zaburi 112 mstari wa 3. Anasema nyumbani mwake mali na amali zitakuwamo na haki yake yakaa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo naomba ulinzi juu ya uchumi wangu, naomba ulinzi juu ya chanzo changu cha mapato katika jina la Yesu. Naomba ulinzi juu ya uchumi wangu, naomba ulinzi juu ya chanzo changu cha mapato katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ndani ya nyumba yangu siku zote kukawe na akiba, siku zote kukawe na mali, siku zote kukawe na amani. Naomba ulinzi juu ya kazi zote za mikono yangu, nikumbuke Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Mwamini Mungu kwa ajili ya kila unaomba, Mungu atatenda. Niwatakie siku njema katika jina la Yesu.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana.